Sana. Tueleze mnaendelea hali gani kwa namna ambavyo kipindi cha mapumziko kama wachezaji ikiwa hamjapata nafasi ya kuitwa kwenye timu ya taifa.
Kikubwa maandalizi yanaendelea kwa sababu wiki mbeleni tuna mchezo muhimu zaidi na ni dabi. Kwa hiyo maandalizi yanaendelea vizuri zaidi na mazoezi tunafanya kila siku.
Okay. Sasa chochote cha kuambia mashabiki wa Young Africans ambao wanatamani kujua maendeleo yako wewe kama mchezaji kulingana na nafasi ambayo huwa unaipata chini ya mwalimu Miguel Gamondi.
Yes. Cha kuambia support iendelee kwa sababu tulikuwa nao tangia msimu uliopita walinisapoti na msimu huu pia nahitaji support yao, sitawaangusha.
Sawa sawa.
Kibabage, unajisikiaje kuwa kwa sehemu ya historia wewe Kibwana na Mshery ambao mlitoka Moro lakini Mtibwa na mpo Yanga, mkikaa mnakumbuka moment za namna gani?
Kwa sababu sisi ni kama ndugu tangu tuko wadogo kwenye akademi tumekuwa wote, Mtibwa tukawa wote, tumekuja pia Yanga, kila mtu kwa nyakati tofauti tofauti, na pia tumekuja kuwa wote. Kwa hiyo tunakuwa tuna proud na kitu kama hicho, kwa sababu ni watu ambao timu zetu zinafanana na asilimia kubwa tunazifanikisha tukiwa pamoja. Hata timu za taifa za vijana pia tuko pamoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikuwa tunafarijika sana.
Unakumbuka maneno gani wakati mlikuwa mnaambiana kabla hamjafika Yanga au hamjafika kwenye hii level ambayo leo hii mpo?
Neno letu kubwa kwamba lazima tutacheza timu kubwa. Hatujajua ni timu ipi, ile ni lazima tutacheza timu kubwa Tanzania.
Na Kibwana ni comedy vile vile tokea mkiwa huko ama mnamfanya chale huko Young Africans?
Hajawahi kuwa na akili yule.
Eh?
Hajawahi kuwa na akili.
Sawa sawa. Nixon, miongoni mwa michezo mikubwa mnakwenda kukutana nayo mwezi huu ni dabi ya Kariakoo. Pasina shaka utakuwa unafikiri chochote kuelekea mchezo huo. Share na sisi ukiwa unaona mchezo kama huu ambao nchi nzima inakuwa na attention kabla na baada ya mchezo, wewe binafsi huwa unafikiria nini kabla siku ya mchezo?
Kwa sababu ujue ile ni mechi kubwa na ni mechi ambayo nchi nzima inakuwa na concentration kwenye hiyo kitu. Na hizi timu mbili zimebeba hisia za Watanzania. Kwa hiyo unapokuwa katika mchezo kama huo umebeba hisia za Watanzania. Kwa hiyo lazima concentration iwe hali ya juu zaidi kuhakikisha unafanya better ili mradi kuwafurahisha wale ambao watazamaji.
Huwa unapania jamani, nipate nafasi hii niende nikacheza.
Of course kucheza dabi ni kitu kimoja kizuri. Kwanza kupata nafasi ya kucheza dabi ni proud moja kubwa sana. Alafu pili performance. Yeah.
Ukiwa uwanjani unaangalia atmosphere juu, namna ambavyo mashabiki wanachemka, ile kichwani kwako inakutengenezea nini?
Ile ni motivation kubwa kwa sababu ukikaa ukiangalia wale watu wapiga makelele, nguo za kijani, nguo za njano ukiwaangalia, Kwa hiyo lazima wale watu wote wale maisha mambo yao wote wamekuja kukuangalia wewe.
Unahamasika.
Kwa dakika mwisho lazima ufanye vile unavyotaka kuwafurahisha.
Yupi mpinzani wenu ukimtoa Simba ambaye ni mpinzani namba moja, mpinzani wenu mwingine ambaye mnahisi ana uwezo kuja kuchukua nafasi yenu na mnamtizama kwa jicho la hatari ukimtoa Simba Sports?
Kwenye ligi yoyote yule anaweza kuchukua ubingwa kwa sababu ligi ndio kwanza imeanza bado.
Lakini wale best contender
Kwani ligi anaongoza nani sasa?
Singida.
Yoyote anaweza akachukua.
Sawa sawa.
Tueleze namna ambavyo mkiwa camp, sisi tunaona maisha ya kwenye mtandao lakini pia tunakuona ni uwanjani. Kwenye camp ni maisha namna gani mnavyoishi, na mkitizama nyinyi ni baba, lakini kunakuwa na comedy nyingi sana kwenye camp yenu.
Maisha ya wachezaji mpira ni kama watoto, ni kama shule. Kwa hiyo unapokuwa nje ya mpira kuna maisha nje ya mpira na maisha ndani ya mpira. Asilimia kubwa wachezaji mpira wana akili za kitoto tu. Kwa mnapokuwa mnakaa kempu pamoja hivi, kwa hiyo utoto tunakuwa mwingi, masala mzaa mzaa, yani hivyo.
Neno gani huwa anakuambia Kibwana baada ya mchezo kumalizika?
Yani kwa kivipi yani?
Yaani umetumaliza kucheza, yeye hajapata nafasi ya kucheza. Ukiingia kwenye dressing room, neno gani la kwanza huwa anakuambia Kibwana?
Na huwa siku nikicheza vizuri ananiambia ndugu yangu umecheza vizuri leo, siku nikizingua ananiambia ndugu yangu leo hakuwa ni performance nzuri.
Na mnakiana battle ya kwamba mimi nitafunga bwana.
Yeah, hivyo.
Sawa.
Sawa.
Ulikuwepo kwenye draw ya kuangalia na wapinzani ambao mtapangwa nao kwenye ligi ya mabingwa Afrika msimu huu. Pasina shaka utakuwa umeona vizuri wale watu ambao mnakutana nao. Na miongoni mwa mambo ambayo yapo kichwani kwa mashabiki wenu ni kuhakikisha nyinyi mnafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa msimu huu. Unaitazamaje draw ya Champions League ambayo nyinyi mmeingia?
Draw imekaa vizuri tena hasa kwenye kundi letu lile hamna giant. Kwa sababu ukiangalia katika kundi letu katika msimu uliopita kwa mashindano ya kimataifa ni Yanga pekee iliyofanya vizuri ambayo kidogo at least tunazungumziwa vizuri katika lile kundi. Kwa hiyo nahisi hata wao wenyewe wanamhofia Yanga, wanajua na kuna timu bora zaidi. Na sisi pia upande wetu tunakuwa proud kwa sababu ni timu ambazo sio giant ambazo kama Mamelodi vile Ahly, umeona? Kwa hiyo inakuwa kidogo hizo kwetu kwenye kupata opportunity ya kwenda nafasi inayokuja.
Lakini kundi lenu ndo yupo timu ambayo imechukua mara nyingi Champions League pamoja na shirikisho TP Mazembe. Bado hamumtizami kama giant?
Mpaka mtu amefika hatua ile ni timu kubwa na amefanya vizuri mpaka amefika group stage. Kwa hiyo kikubwa hatutamdharau mtu kwa sababu kila mtu ni bora mpaka afika pale. Kwa hiyo na imani kundi litakuwa poa tu.
Tunacheza leo na Kongo kufuzu AFCON. Wewe kama mchezaji umepata nafasi ya kuita kimataifa, lakini mara kadhaa umekuwa ukitumikia national team, unazungumziaje mchezo huu muhimu wa Tanzania na Kongo?
Ni mchezo muhimu sana kwa Watanzania wote kwa sababu mechi ya leo tunataka point kwa sababu kuna kundi letu sisi nafasi ya pili. Kwa hiyo tukipata, haijalishi point, yaani ni point tupate away. Ili sababu mechi za home and away ni hata kucheza away hata ukipata point moja ni nzuri. Sababu mechi tunacheza nao marudiano tena hapa Tanzania. Kwa hiyo na imani hapa Tanzania tutapata matokeo. Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri katika mchezo wao ili waweze kusaidia timu kupata matokeo siku ya leo.
Unaamini mchezo utakuwa ni rahisi kiasi hicho?
Hapana, hautakuwa mrahisi kwa sababu tuko away. Kwa hiyo na imani waliochaguliwa watatuwakilisha vyema na ni wapambanaji, tuna imani nao watatupa matokeo siku ya leo.
Kumekuwa na nadharia tofauti, watu wanaamini timu taifa ikicheza nje ya mipaka Tanzania tunacheza vizuri.
Ali kazidi sana.
Umekuwepo kwenye kikosi cha timu taifa.
Ali rudi hivi kidogo.
Hii pia nyinyi inakuingieni kwa namna ambavyo watu wanavyozungumza?
Ya huwa inatokea mara nyingi hivyo kwamba wanasema tukicheza away tunakuwa bora zaidi ya nyumbani.
Namwambia Ali rudi nyuma kidogo.
Mimi naweza nikasema ni sawa kwa sababu unapokuwa away unakuwa yani unakuwa unafanya kazi mara mbili kwa sababu unahofia labda refa anaweza akawa nini akawaletea miausho labda hivi. Na nyumbani pia unakuwa kuna muda, kwa maono yangu mimi labda naona labda nyumbani kuna muda pressure ile, unajua sababu away pressure hamna. Kwa hiyo na imani leo utakuwa mchezo mzuri sana.
Sawa. Sema hivyo. Shukrani.